You know what you're supposed to know kwa siku hii ya leo ni kwamba kuna mambo mengi sana sasa hivi yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch amekuwa akimake headline sana kuanzia ilivyoanza ile dodoso ya kuwepo kwa 40 ya mtoto wake Naseeb Junior. Lakini nikueleze tu ya kwamba kuachilia mbali hilo ambalo lilikuwa linamwandama Tanasha Donna Oketch sana na sasa hivi bado ni make headline kwenye mitandao ya kijamii. Tunazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter, lakini bado lipo ambalo linazidi kumwandama. Tunafahamu kabisa ya kwamba mdada Tanasha Donna Oketch ni presenter mkubwa sana na ni maarufu kule nchini Kenya, akifanya kazi katika moja kati ya kampuni kubwa sana ya redio nchini Kenya. Lakini kwambie tu aliweza kuacha ile kazi ama kustop kwa sababu alikuwa katika maandalizi ya maternity yake nini, kujifungua mtoto na mambo mengine mengi, kwa akawa amestop hata kwenye kazi zake za production na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanamhusu yeye kuyafanya na kuendelea kujenga jamii kwa nchini Kenya kule kiujumla. Lakini sasa hivi basi tetesi ambazo ziko chini ya kapeti ni kwamba mdada Tanasha Donna Oketch suni tu atarejea Kenya mwezi mmoja baada ya kujifungua. Tunazungumzia mwezi huu hapa wa Disemba. Hivi suni tu atatua kule nchini Kenya kwa sababu likizo yake ama ofa ambayo alikuwa amepewa kimtindo fulani hivi kama tayari imeshakata, imeshaisha. Kwa hiyo sasa hivi kinachohitajika kwa mdada Tanasha Donna Oketch ni yeye kujumuika kabisa moja kwa moja kufungasha fungasha na vile ambavyo vinataraji yeye hapo avikusanye aende navyo ili aweze kuendelea na job lake kule. Watu wamekuwa wakizungumza mengi sana kwa sababu ni mpenzi wa mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye ni maarufu kinomanoma, na aliweza kutangaza kabisa kwamba yuko kwenye harakati za kurejea nyumbani kwao jamani, mwezi mmoja tu baada ya mwezi huu wa 11. Kwa hiyo Disemba tusubiri kumuona Tanasha Donna Oketch akiendelea kudondosha vitu studio na mambo mengine mengi akiendelea kuyafanya, kwa sababu ni mwanamuziki pia vile vile ni presenter mkubwa sana maarufu, na ni mdada ambaye anazidi kufanya vizuri sana katika industry nzima ya sanaa na pia vile vile kwenye media yuko vizuri, hataki kuangusha na media vile vile. Mimi nikueleze tu kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa nchini TZ Tanzania kwa zaidi ya mwezi mmoja tangu alipoenda kwa ajili ya matayarisho ya kumpokea malaika yake, na kweli lilitimia, aliweza kumpata Naseeb Junior na akawa ana enjoy kinoma noma kwa sababu amempata mwanae. Na Tanasha Donna Oketch bado hatujajua je, ataandamana na Naseeb Junior kuelekea naye katika hiyo safari yake ya kuendelea na kazi huko nchini Kenya ama itakuwaje? Mimi sielewi. Atamwacha mtoto Mbezi ama itakuwaje? Mimi nitakuwa nimefurahi sana ama nitaenjoy pale ambapo utaendelea kushare na mimi story moja mbili tatu ambazo wewe unahisi kwamba ukifunguka chochote kuhusiana na hii story ambayo nakudondoshea kwamba unahisi Tanasha Donna Oketch atadondoka na Naseeb Junior kuelekea naye kule nchini Kenya kuendelea na kazi yake, au atamwacha huku TZ alafu awe anakuja kumtembelea tembelea siku moja moja. Lakini tukumbuke tu mtoto bado hajamaliza ile miezi 6 ambayo anatakiwa yeye kuimaliza au aspendi akipata joto la mama pamoja na chakula chake kutoka kwa mama. Tunazungumzia maziwa kutoka kwa mama jamani. Sioni anahitajika kukaa na mama kwa miezi 6. Baada ya hapo basi anaweza akaachiwa mtu mwingine akaendelea kumtekea yule mtoto, lakini kwa miezi 6 ya mwanzo mtoto yule bado anamhitaji mama kwa ukaribu sana. Mimi sijui itakuwaje. Na kwa upande wa Chibu Diamond Platnumz, je, anaweza kumpokea huyo mtoto? Bado mimi naendelea kudondoshea story, tunaendelea kuzungumza, tuna make story. Nataka mimi nikufahamishe ambayo wewe huyafahamu. Tanasha Donna Oketch aliweza kuonekana akimisi mambo mengi sana, akimisi alivyokuwa ana relax, alivyokuwa anafanya vitu vingi sana wakati akiwa bado hajawa maternity. Aliweza kuandika katika akaunti yake ya Instagram Tanasha Donna Oketch akaweza kuandika katika ukurasa wa IG kwenye akaunti yake ya Instagram ya kwamba yeye amemisi vitu vingi sana, amemisi ile relaxing period ambayo alikuwa nayo kwa sababu yeye alikuwa maternity, kwa hiyo alikuwa anaishi tu kwa sababu imempasa kuishi, lakini alikuwa hapendi ile situation. Hivyo akasema kabisa kwamba amemisi timu nzima ya kwake, amemisi EP, amemisi mambo mengi sana. Pia vile vile anataka atengeneze upcoming project zake, lakini akataka tu kuwafahamisha mafans wake na watu ambao wanazidi kumfuatilia kwamba this holiday ambayo alikuwa nayo basi ameendelea kupata experience nyingi sana na ameendelea kupata experience kubwa sana ambayo hatokaa isahau kwenye maisha yake na haitokaa ifutika kwenye maisha yake, na pia ni experience ambayo imeweka hatua fulani na imemweka alama, ama tunaweza tukasema ni tattoo ya milele kuwa mama. Aliweza kweli kuandika na kufunguka kabisa ya kwamba ajutii pia hii maternity aliyoipata kwa sababu amepata experience ya kuwa mama, amepata experience ya kuwa na mtoto ambayo itakaa Kwenye maisha yake ni kitu ambacho anajivunia kinomanoma, na akasema kabisa ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo amevimiss ya pia katika African Castro alikuwa anataka afanye mambo makubwa sana, na anaamini ya kwamba ataenda kuyafanya kwa sababu sasa hivi maternity imeisha. Kwa hiyo sasa hivi holiday yake anaenda kuisahau kama hivyo, kwa sababu ni tayari yuko mbioni kuelekea nchini Kenya na kuendelea na mambo yake kibao, project zake, pia vile vile kuendelea na kazi yake. Tunafahamu ni presenter mkubwa makini sana. Mimi nikueleze tu kutangazwa huku kwa Tanasha Donna Oketch kurejea nchini Kenya, watu wamekuwa wakizua mengi kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu wabongo bana, wape tu picha alafu caption wanakumalizia, alafu pia vile vile wewe ukiandika caption moja, wabongo wanaweza katengeneza habari nzima kupitia ile caption uliyoiandika. Watu wameanza kufunguka, imekuwa tena gumzo kutokana na kauli hii ya Tanasha Donna Oketch kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba hapo ndiko ambako Tanasha Donna Oketch anafeli, kwa sababu tunafahamu kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea chini ya carpet kuhusiana na Official Lynn kuonekana kama na ukaribu sana na mkaka Diamond Platnumz. Vipi itakuwaje pale ambapo Tanasha Donna Oketch kweli ataamua kwenda Kenya kuendelea na project zake na kumwacha mkaka Diamond Platnumz huku TZ? Anahisi atakuwa safe kweli Diamond Platnumz, ama ndio hivyo tena ataanza kutokea mauzauza kama alivyokuwa kwa mdada Zari Hassan, ya kwamba Official Lynn kama inavyosemekana kwamba bado kwa stories za chini ya carpet anaendelea na mahusiano ya kujibaiba na mkaka Diamond Platnumz, si ndo atachukua kabisa mjengo aanze kuumiliki? Maana unaambiwa kabisa ya kwamba linda kile ulichonacho, kwa sababu hata ukikiachia bana, wale wanaojua kukilinda wanaweza wakasogea karibu ili wakitunze kisipotee. Mimi nikwambie tu ya kwamba watu wamezua mengi wakiuliza vipi Tanasha Donna Oketch anajiamini vipi mpaka kutangaza na kuweka hadharani kabisa kwamba amemiss vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya huko nyuma, amemiss anavyokaa kule ndani, hajaenjoy sana, ila katika kitu ambacho ameki experience ndio hivyo kuwa mama, na haitoka ifutike kwenye maisha yake. Hiyo ni alama kubwa, ni tattoo ambayo imewekwa, mimi sijui ni kwa nini, lakini haitokaa ifutike, maana hiyo ipo moyoni na kila mahali. Hivyo basi ana experience kubwa sana kama hiyo, na anajivunia kuwa mama wa mtoto wa kiume. Ila pia vile vile akafunguka akasema amebe bored sana kwa sababu amemiss kutengeneza project, amemiss Donna Gang yake, amemiss vitu vingi ambavyo alikuwa anavifanya before ajaingia kwenye hiyo holiday ambayo alikuwa ameipata ama kutumikia maternity yake. Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba watu wamefunguka na kusema hivi Tanasha anaelewa anachokifanya au ameamua tu kifanya kwa sababu anapenda pia success, lakini ni mwanadada wa kitofauti sana, ni wa kitofauti sana kwa sababu amekuwa ni mwanamke ambaye anajiamini sana, anajiamini pale anapokuwa na Diamond Platnumz na akiamini kabisa kwamba Diamond Platnumz anampenda 100% na hawezi kumchiti. Mimi nikueleze tu ya kwamba Diamond Platnumz ni mkaka ambaye aliwahi kuwa na Wema Sepetu, akatoka kwa Wema Sepetu akaingia kwa mdada Zari Hassan Mobeto, bado tena yuko na Tanasha Donna Oketch. Sasa itakuwaje na hao wengine ambao wanasemekana chini ya carpet tayari kidogo kidogo walishawahi kupenzika na mkaka Diamond Platnumz? Hapa tunamzungumzia Kim Nana pamoja na Official Lynn. Mimi sijui itakuwaje, Tanasha Donna Oketch anajiamini kiasi gani mpaka anaamua kutangaza hivyo hapo na kujiwekea kabisa ya kwamba anahitaji kuondoka na kwenda kuendeleza project zake na kuendelea kutengeneza maisha yake na kufanya kile ambacho anakipenda. Ni sahihi amestiki kwenye kitu anakipenda, it is right, lakini anatakiwa angalia kwa upande mwingine. Unajua ndoa bana, ama mtu ambaye umemzoea unampenda kinomanoma, ukimwacha behind bana, unaweza ukaja kulia kwa namna moja ama nyingine. Mimi ningeona tu atembee naye in front, kwani hata na Wasafi kuna studio bana, pia anaweza pia akawa presenter mzuri sana kwa Wasafi. Jamani, ni mambo tu ya kuarrange na King Bayo wake baby baba mzima Diamond Platnumz, alafu akafanya yale ambayo anataka kuyafanya, lakini naonyesha amemiss sana yale ambayo alikuwa ameanzisha. Hataki kuacha kile ambacho alikuwa amekianzisha, kwa sababu nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Kwa hiyo design fulani hivi amebe bored sana alivyokuwa yuko ndani kwa miezi hiyo hapo, lakini mimi nataka tu nikwambia kwamba endelea ku drop comment yako na kuzungumza kuhusiana na hii story nilokudondoshea. Mimi nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, kama nilivyokueleza, hebu tuambie, kwa sababu bado Tanasha Donna Oketch hajaweka wazi ataondoka na Naseeb Junior kuelekea nchini Kenya kuendelea na project zake ama atamuacha hapa TZ. Wewe unamshauri vipi, aondoke naye ama muache TZ? Ama pia vile vile unamshauri abaki TZ afanye kazi kwenye Wasafi, kwa sababu inawezekana, kwa sababu ni presenter mkubwa sana makini na hiyo kazi ameizoea, ni kitu ambacho anapenda, ni priority yake ya kwanza.
Mimi nikwambie tu ya kwamba mama yake na Diamond, Sandra Kassim, ambaye alikuwa ni moja kati ya mtu wa karibu kabisa, ameweza kuhamia nyumbani kwa mwanawe Diamond Platnumz ili kumlea mjukuu wake mpaka ambapo atakuwa mkubwa. Na hii pia inazidi kudhihirisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch bana yuko mbioni sasa hivi kutimiza yale ambayo ameahidi, na hataki kurudi nyuma, hataki pia vile vile kuangalia kwa side nyingine tena. Unajua ukiwa unafanya kitu kwa upande mmoja, unatakiwa pia ufunue upande wa pili, uangalie itakuwaje, madhara ya baadaye yatakuwaje na matokeo yatakuwaje kwa baadaye. Hivyo basi ndio story ambayo sasa hivi na make headline sana katika mitandao ya kijamii, na kitu ambacho Tanasha Donna pia alifunguka kingine kikubwa kuliko tunaweza tukasema konki caption ambayo aliandika katika akaunti yake ya Instagram. Aliweza pia kusema kabisa ya kwamba kila anapoamka asubuhi anaamka na mawazo tofauti, na anachokitaka sasa hivi ni kubadilisha dunia. Mimi sijui anataka kubadilishaje, ila alisema anataka kuchange for the better. Mimi sielewi, sisi pia tunasubiri tuone ni difference gani ambazo Tanasha Donna atazitumia ili kuhakikisha kabisa kwamba ana striving to make a change in this world. Mimi sijui atafanya nini, lakini kila mmoja ana wish kusubiri kuona ule utofauti ambao Tanasha Donna Oketch amejiwekea na ameahidi ya kwamba ataufanya kwenye dunia hii ambayo tuko sasa hivi. Tukumbuke sio kwamba ni presenter mkubwa sana, alafu pia vile vile ni mwanadada ambaye anapenda sana mziki sana sana, na ndio maana mpaka sasa hivi design fulani hivi wameendana sana na Diamond Platnumz kwa sababu wamekutana, wanafanana. Ndio maana unaambiwa hivi, Mwenyezi Mungu bana akupi yule ambaye unamtaka, anakupa yule unayestahili, ili hakikisha kabisa kwamba mnatimiza malengo pamoja. Mimi ni Ania Nandi ambaye nimekusogezea story tamu ambayo inamhusu mdada Tanasha Donna Oketch kulingana na story yake nzima ya yeye kuondoka TZ na kuelekea nchini Kenya kuendeleza mambo yake, project zake, lakini pia na story ikibaki kwa mafansi ambao wako TZ hata na Wakenya pia wakijiuliza vipi atasambana mjukuu ama atamwacha TZ. Mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini kazi ni kwako wewe kuendelea kutouch the bomb kwa sababu east to east we are always the best. Nikushukuru sana ambao unazidi kutenga time yako since day one mpaka sasa hivi kutufuatilia. Endelea kuenjoy na sisi, bye bye.